Kubembelezwa. Tunaishi kwenye wakati ambao kubembelezwa kumemaliza wakati wake. Huu ni wakati ambaye kila mtu anatakiwa kufanya maamuzi. Mtu umeamua nini? Unataka nini? Umeamua kwenda na nani? Umeamua kuishi na nani? Huu sio wakati wa kumwambia mtu njoo kwenye dini yetu. Hata na nyinyi, sio wakati wa kumwambia mtu njoo usali kwetu. Huu ni wakati wa kumwambia mtu amkubali Kristo, abadilishwe, maana dunia imegeuka. Dunia sio ile tena. Huu ni ulimwengu mwingine. Nyinyi mmekaa mjui, ulimwengu ni mwingine. Dunia imeisha. Tumefika mahali ambapo mnaenda kukutana na vitu ambavyo mtashangaa. Na wakati mtakapokuwa mnaelewa nini kinaendelea, kwenu itakuwa imechelewa. Itakuwa imechelewa. Yamkini huelewi. Ulimwengu ni mwingine. Majira yamesogea, majira yamebadilika. Vitu vinavyofanyika ni vya tofauti. Angalia sana, chunga sana maisha yako, usije ukaingia mahali ambapo ukajikuta huwezi kutoka tena. Ule mzao wa kuishi kwenye dhambi, alafu mtu anafikiri atakwenda kutubu, tunaondoka hapo. Shetani ameadvance, amekuwa more advanced, ameenda mbali kuliko mahali sisi tunaweza kufikiri. Amefika mahali alipokusudia wakati alipokuwa anaanza, na sisi hatujafika mahali tulipokusudiwa tulipokuja kuokolewa. Maisha ambayo Kristo Yesu alitaka tuyaishi, kanisa hatujaweza kuishi hapo, hatujataka kuishi hapo. Shetani mahali alianza kwenye Agano la Kale sura ya Mwanzo, ameshafika mahali alipokusudia sasa. Sasa anauteka ulimwengu, anaupeleka ulimwengu kwake, anausomba kwa jinsi anavyotaka. Lakini mwanadamu ambaye Kristo alikuja miaka 2000 na iliyopita hajaweza kujua Kristo alikuja kufanya nini. Hata yule aliyeokoka bado hajui Kristo alikuja kufanya nini. Mimi niko hapa kukwambia ya kwamba ulimwengu sio ule. Sio ule tena. Ulimwengu tulio nao ni mwingine. Maana tunakaribia kumaliza nafasi yetu ya kuishi hapa duniani. Kama utafika huko na unyakuo ufike na wewe ukiwa bado unaishi, basi neema ya Mungu itakuwa imekutosha. Lakini swali, utaweza kunyakuliwa uende? Ni afadhali hata nipigwe na ugonjwa, nilale chini nipate nafasi ya kutubu, kuliko unyakuo uje ukanikute. Maana Biblia inasema ni kufumba na kufumbua. Na mimi ndo sina taarifa. Haya, hiyo kufumba alafu nikifumbua nitafumbulia wapi? Wakati watu wameenda. Kila kitu kimeshakuwa tayari. Nitapigia wapi? Nitaikimbilia wapi? Nitaenda wapi? Kila siku tunaishi tunaona maisha ni kawaida, kwamba maisha ndio hayo. Ninakueleza maisha sio hayo tena. Maisha ni mengine. Shetani anafanya kazi zake kwa namna ambavyo ni tofauti. Na sisi tunapaswa kuelewa Yesu alifanya nini kwa ajili yetu, ili sisi tufanye yatupasayo kufanya, tuishi yatupasayo kuishi, tutende yatupasayo kutenda, na tutembee itupasavyo kutembea katika ulimwengu huu. Haijalishi kwamba umejaa uovu kwa kiasi gani, ili mradi aliyeumba ulimwengu huu, aliyeumba dunia hii, hakuiumba na uovu. Mimi nikiishi na yeye, nitaishi kwenye dunia hii yenye uovu bila uovu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Nitaishi kwenye ulimwengu huu huu, ili mradi nimetambua kwamba aliyeumba ulimwengu huu hakuumba na uovu, na mimi nikakubali kuishi na huyo aliyeumba ulimwengu huu bila uovu, nitaishi kwenye ulimwengu huu bila uovu. Taabu inakuja kwa sababu hatujatambua aliyeumba ulimwengu huu aliumba kwa kusudi gani, na mimi ambaye nimepewa kuishi naishi kwa kusudi gani? Kwa nini nipo? Nikisema leo nikuulize, kila mwanadamu anafikiria tu kwamba ushazaliwa basi. Mimi sijasema watu wasisome, sijasema watu wasifanye kazi, sijasema watu wasioane, sijasema watu wasizae. Lakini hiyo sio kazi tulioitiwa hapa duniani, bali ni sehemu ya maisha yetu kama wanadamu. Sasa kama wanadamu, hayo ndio maisha mwilini. Mwili ukishaondoka hapa duniani, maisha hayo yamekoma. Sasa nikikuuliza kwamba wewe kwa nini uko hapa duniani, utaniambia habari za kuzaa watoto, utanieleza habari za kusoma, utanieleza habari za kufanya kazi. Hiyo sio sababu. Hiyo ni sehemu ya maisha yahusuyo mwili, ndio tuliweka nao hapa duniani. Lakini alafu nikiondoka hapa naenda wapi? Hapo ndio pamebeba kusudi la kuumbwa kwangu, kwamba mimi ni nani. Lazima nitambue nimetoka wapi, niko hapa nafanya nini. Ndipo hata hayo, hebu fikiria, hayo tulioumbiwa kuyaishi yamekuwa magumu kwetu kuyaishi.
Tunahangaika naye kwa sababu kuna tatizo mahali. Hayo ambayo niliumbiwa mimi kuyaishi, sikuumbiwa kuyaishi kwa namna ninavyoyaishi, kwamba kila kitu kiwe kigumu kwangu. Huo haukuwa mpango wa Mungu huo. Biblia inasema kwenye Yeremia ya kwamba mawazo ni wawaziayo ni mawazo mema. Mungu hajawahi kuwa na mawazo mabaya kwa ajili ya mwanadamu hata siku moja. Ila tunaangamizwa na dhambi zetu. Tunaangamizwa kwa aina ya maisha tunayoishi. Yale ambayo tumeyang'ang'ania sisi ndio yanayotutumbukiza kwenye shimo. Na yale ambayo tunayoyakataa ndio yanayotakiwa kututoa kwenye shimo. Siku nilitambua hilo, hata mtu akasema ananipa na bilioni ngapi, sirudi kwenye hilo shimo ambalo niliishi kwa miaka kadhaa nikiwa nimeokoka na nikiwa namtumikia Mungu. Sitarudi hapo kwa sababu nimeshaonja pale mahali ambapo Yesu alitutoa akatuweka. Sawa sawa na Waefeso 2 mstari wa 6, alipotufufua akatuketisha pamoja naye pale mahali pa utukufu wake, pale mahali pa sirini, pale mahali kwenye ulimwengu wake. Nikiishi kwenye ulimwengu wake, nitaishi kwa maisha yanayofanana naye, yanayomuhusu yeye. Atahusika na maisha yangu ya mwilini na ya rohoni. Nisipoishi pale, hataishi na mimi, hatahusika na maisha yangu ya rohoni, kwa sababu siko huko. Kule mahali niliko ni kwenye maisha ya mwilini, nitakutana na zile vurugu za maisha ya mwilini, na kila mmoja anayekimbizana na maisha ya mwilini nitakutana naye huko, tutapichana hapo, tutatembea hapo. Ndio kila mmoja leo anasema maisha magumu, kila mmoja leo anasema wokovu mgumu, kila mmoja leo anasema ndoa ni ngumu, kila mwanamke analia, ndio leo utaolewa hapa, mwisho utaona ndoa hii haifai, huyu mwanamume huyu simwezi, haya nitaondoka na mtoto wangu mgongoni, huyo nimeenda kwenye ndoa nyingine. Wanafananaga, ili mradi uko kwenye ulimwengu huo huo wanafanana. Wanaume wa ulimwengu huo wanafananaga. Wanaume wanaofanana tofauti ni wa ulimwengu mwingine. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Ambapo sasa mimi siwezi kuwaona mpaka niingie kwenye ulimwengu huo. Maana hawapatikani kwenye ulimwengu huu, wanapatikana kwenye ulimwengu huu. Na ndio wale hata kanisa limepotea na limeharibika. Kwani wasichana sasa hivi wanakuja kanisani kwa sababu ya wachumba? Wewe kuweni na kanisa ambalo halina vijana, hamtaona wasichana wanakuja hapo. Lakini kanisa lenye vijana mtaona wanajazana hapo. Hakuna mtu anamtafuta Yesu hapo. Wanakuja kutafuta wachumba. Hawatafuti kwa namna hiyo. Nikikaa katika ulimwengu mimi, kuna watu nimeona wameolewa wakiwa na miaka 40, hawakuwa na haraka, wameishi, wamejitunza na wakapata waume wanafurahia ndoa zao. Na nimeona wasichana waliokimbilia ndoa, wakakimbilia haswa, wakazikimbilia, na walipozikimbilia, walivyozikamata zikawaponyoka. So walifika mahali hawawezi tena kuishi hapo. Sasa maisha yetu yamejengwa katika msingi fulani, na huo msingi lazima sisi tuliookoka tukubali kukaa hapo. Tusipokubali kukaa hapo, ndio tunaishi na maisha ya kuwayawaya. Leo utasikia yuko huku, leo kuna mwingine amekuja anauza mafuta, utakimbia. Hujamaliza hayo mafuta uliokuwa unatumia, shida hazijaisha, kesho utaambiwa kuna mwingine anauza soda, huyo utakimbia kule. Hujamaliza mafuta, hujamaliza soda, utaambiwa kuna mwingine anauza sabuni, utakimbia huko. Hujamaliza mafuta, hujamaliza soda, sabuni hujamaliza kuogea, utaambiwa kuna mwingine anauza omo, utakimbia. Sasa unajaza vitu. Hama ulimwengu.
Amen.
Uhame ulimwengu wa mwilini, ndio umekaa na makorokoro haya. Ulimwengu wa Mungu Baba una mtu mmoja tu aliyeacha enzi na mamlaka akaja duniani kwa ajili yangu na wewe. Na alipokufa pale msalabani, kabla hajakufa alisema neno moja, imekwisha, na ikawa imeisha kikweli.
Amen.
Maana hakurudi tena msalabani. Ila neno linasema mimi ninapoishi tena kwenye dhambi ninamrudisha yeye msalabani. Ninarudia matapishi ambaye niliyaacha, alafu sasa namrudisha tena msalabani kwa mara ya pili. Sasa hayo ndio maisha ambayo tumekuwa tunaishi ambayo hatutakiwi. Sasa maisha yetu tunatakiwa tutambue kwamba tunatakiwa kuzalisha matunda. Matunda yale ambayo ni ya Bwana. Kwa manake nikiwa na rafiki, rafiki lazima kama yeye ana tabia mbaya lazima nione tofauti. Na kuna kitu nimejifunza, nafikiri nitakisema hiki. Kuna kitu nimejifunza alichokuwa ananielekeza Bwana, sikuwa nimekielewa kwamba kimekaa kwa sura hiyo.
Lakini akasema hivi, wewe unaweza kuwa unaomba kama hivi sasa tunasikia neno tukisema kwamba tunaomba, kila mtu anaingia kwenye maombi kwa siku moja anajijua, anaingia kwenye maombi kulingana na mambo yake. Bwana niondolee uovu, Bwana niondolee dhambi hii. Utaanza kuzitaja kama kuna udhaifu huu, kuna kila kile. Ni kawaida yetu tunaomba, si tunataka kuondoka. Tunaomba niondolee hiki, niondolee hiki, niondolee hiki, niondolee hiki, niondolee hiki, bila kujua ya kwamba uovu haukai kwenye hewa. Uovu haishi ndani ya watu. Hizo ni mbegu ambazo shetani huzipandikiza ndani ya watu, wanadamu, ili mnapoishi kama alivyoingia yeye kwenye nyoka, ili ndio aweze kumfikia Hawa, ndipo aweze kupanda mbegu yake ya uovu. Akasema ndivyo ambavyo ilivyo. Sasa nyinyi mnapoomba kwamba niwaondolee uovu, alafu mnawakumbatia wale walio na uovu. Ninapotaka maana ukishasema niondolee uovu, niondolee hiki. Haya, mimi nilikuwa samani, mimi nafundisha Daniel, labda ndio tulikuwa tuna mendea mendea ama ananimendea ama tushaanza kuingia kwenye connection fulani ambaye si nzuri, na natoa mimi nafundisha hapa. Alafu sasa moyo wangu nishauhamishia pale. Na huku naambia Mungu naomba uniondolee uovu. Bila kujua kwamba tayari kuna uovu unaishi kwangu kwa sababu ya Danieli. Sasa naposema kwamba Mungu niondolee uovu, niondolee hiki, niondolee kile, niondolee hii, niondolee roho ya zinaa, niondolee hiki, niondolee tamaa, niondolee hiki. Danieli yuko hapo. Tamaa iko ndani yake. Tamaa iko ndani yangu. Aliyeleta tamaa kwangu ni Danieli. Sasa kitu atakachofanya hawezi kuondoka kwa sababu kile kitu kimetokana na mtu ambaye aliruhusu roho hiyo ikakaa ndani yake. Kwa hiyo Mungu anachokuja kufanya anawatenganisha. Anamuondoa Danieli. Sasa kaa anasema nyinyi tatizo lenu mnaomba muondolewe uovu na uishi ndani yenu, lakini mnataka kuendelea kuukumbatia kupitia watu mnaoishi nao. Sasa haina maana ya kwamba mtu yani uanze kukimbia watu ama uanze kufukuza watu, hapana. Maana yake ni kwamba jenga uzio wa kukuzunguka wewe katika ulimwengu wako wa rohoni. Ukishatengeneza ule uzio, Danieli pale alipo, kama nilivyotoa mfano, hawezi toboa ule uzio. Mimi ndo naweza kutoboa nikatoka nje, yeye hawezi. Maana yake nimeusili mimi kwa ndani kwa maombi. Kwa hiyo kila atakapojaribu kunisogelea yeye sasa na roho inaokaa ndani yake hawezi kunifikia. Kwa sababu mimi ninapokuwa nimeshatengeneza hayo mazingira yakakaa vizuri, mimi sasa ile hali nilikuwa naisikia kupitia yeye, yani naisikia kwa sababu yake yeye, itaondoka. Kwa sababu Mungu ameona nini? Niko serious. Itaondoka. Ikiondoka nimezungusha uzio. Akija yeye na matani yale, wewe unaanza kusikia vibaya ndani yako. Unaanza kusikia hasira ndani yako. Unaanza kusikia kichefuchefu ndani yako. Ndio pale utaweza kumwambia na kuomba kuanzia leo. Huo upuuzi, maneno maneno yasiyofaa sitaki uniletee. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kinyume na hapo hauwezi, haiwezekani. Sasa lazima ufike kwenye hiyo hatua na utafanya hiyo leo. Utatengeneza, weka uzio kwako. Akisogea mtu aliyebeba kitu fulani ambacho ni kiovu, wewe unaanza kupata signal, maana unaanza kuona eneo lako linataka kutobolewa. Kwa hiyo wewe unaanza kutengeneza mazingira ya kuzuia. Kwa hiyo katika kuzuia, hivyo ndivyo ambavyo unaweza polepole polepole polepole, mwisho unajikuta una uhuru fulani mahali fulani usiogasiwa gasiwa. Biblia inazungumza habari ya dhambi zituzingazo kwa wepesi. Hizo dhambi zinazotuzinga kwa wepesi zinatokana na aina ya maisha tunaoishi. Ndio maana zinaitwa dhambi zinazotuzingira kwa wepesi, kulingana na maisha tunayoyaishi. Sasa kuna watu labda mmezoea katika urafiki nyinyi kusengenya, mkikutana tu mtaongea mambo ya kawaida, lakini mwisho mtaishia hapo kwenye kusengenya. Mtaongea hiki, mwisho mtaishia hapo kwenye labda kugombana ama kutukana na kufanya nini. Sasa hizo ndio dhambi zinazotuzinga kwa upesi, kwa sababu zakaa ndani ya watu. Na wewe hao watu kama ndio marafiki zako, kama ndio grupu lako, kama ndio wenzako, huwezi kukwepa hiyo dhambi hata ukafanya nini. Ndio maana leo tuko kwenye wokovu, kila siku tunaomba dhambi zile zile zituondoke, alafu tunaona kama vile tumepata nafuu, alafu kesho unashangaa ushatumbukia tena pale. Unaona kama vile umepata nafuu, unashangaa ushatumbukia tena pale. Unakuta unakaa kwenye wokovu miaka 5, miaka 6, watubia dhambi moja tu ndio inakusumbua.
Sasa lazima tufike mahali tuweze kuelewa namna gani ya kuishi kwenye system ya Mungu. Mahali hapo ikifika ndipo unaanza kusikia tena, wewe utaanza wewe mwenyewe, kwa sababu uko kwenye uzio. Atakaye kusogelea na sura ya namna hiyo, yani ndani yake kuna vitu vya namna hiyo, unaanza kusikia vibaya. Usikii kumchukia yeye, unaanza kusikia. Mimi huwa nasikia kichefuchefu, nasikia kukinai, nasikia kama vile kuna jangwa, yani naona kama vile kuna jangwa linanisogelea. Kwa sababu sasa umekaa. Biblia inasemaje kwenye nini, Zaburi ya 50? Anasema ni heri mtu yule asiyekaa katika baraza la nini? La mizaha. Malafu kisha inamzungumzia atakuwa kama mtu wa aina gani. Sasa ndio hiki, hiyo imezungumzia habari hiyo ya dhambi moja. Naomba tusome hapo. Zaburi ya kwanza. Nimesema 51? Sorry, ni Zaburi ya kwanza. Zaburi ya kwanza. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Sasa shauri la wasio haki ndio hao ninaosema sasa. Wasio haki ni watu waliokubali kubeba zana za shetani, ambayo hawaishi katika haki ya Mungu. Kwa sababu walishindwa kuishi kwenye haki ya Mungu, shetani akawachukua akawafanya watendakazi wake. Kwa hiyo hao ndio unasikia kama ni ukimwi wanaitwa carriers. Unakuta wao hawafi. Maanake yani hivi wewe ndio unatafutwa na shetani, lakini wao ni watendakazi wa shetani. Kwa hiyo shetani hawezi kuwaondoa, kwa sababu sisi dhambi zinatupeleka kaburini mapema, kwa sababu shetani anatukata. Sisi tumepewa kuishi umri wa kushiba. Maisha yetu yanapokatwa ni shetani anatukata. Sasa mimi nikishakuwa carrier, nikishakuwa mtendakazi wa shetani, shetani ananufaika na mimi, hawezi kuniua. Kuna mtu analoa mimi nasema nini? Wewe ndio unaona, unaweza kuona mtu mbaya kama anasema huyu atakufa lini? Hafi, maana yule ni carrier. Lakini wewe utashangaa akisha kukamata shetani kupitia huyo ambaye ni mtendakazi wake, wewe waweza kufa ukamwacha hai. Kwa sababu shetani anachofanya ni kwamba alikuwa anakutafuta wewe ili usipate nafasi ya kutubu uende kwake. Yeye yule ni wa kwake. Kwa hiyo ataendelea anamletea watu. Shetani ni mfanyabiashara mzuri kama Yesu alivyo. Kwa hiyo unaona anasema kwa mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Hauwezi kuishi katika maisha haya ya watu hawa aina tatu hapa juu, alafu sheria ya Bwana ikakupendeza. Ndio lile ambalo nimesema pale mwanzo, utaona kwamba zinakubugudhi. Ukisikia hata kama umeokoka, ukisema jamani hao kila siku kanisani jamani, hawa sijui nini. Yaani unaona kabisa kwamba uwezi. Eti mtu anakuja kanisani, wanione tu nimekuja, nikienda masiku moja tu wataona kwamba nilikuwa hapa. Alafu siku nyingine zote unaenda. Ni makosa. Ni makosa. Niwape picha, niwape kanuni za Mungu. Tunahesabiwa pia katika kuabudu kwetu. Yaani tunahesabiwa kabisa. Mtakwenda kutana na vitu vya ajabu siku mtaondoka duniani. Vya ajabu mbele za Mungu. Kila kitu ambacho tulikuwa hatujui kama tunahesabiwa nacho, tunahesabiwa. Wewe huendi kanisani, unaenda unavyotaka, utakutana naye huko. Wewe unayekuja kanisani sawa unaotaka wewe, utakutana naye huko. Kwa sababu kuja kwako kanisani hakuhesabiwi na Mungu. Tulikubaliana ni saa 3:30. Haya, sisi tumechelewa kufika, pikipiki ametupitisha soka anatupeleka mji. Akatupoteza. Mpaka ndo anaturudisha hapa, zimepita sio dakika 3 zile sio dakika ngapi. Mpaka ndo tunashtuka, ndo anamuuliza wewe unatupeleka wapi? Tunaanza kwa nini mnaenda? Nikasema Mungu tusaidie. Ndo akageuza pikipiki akaanza kuturudisha. Umeona? Lakini muda tunapokubaliana tunaanza ibada saa 3. Sijui saa 3:30, sijui saa ngapi. Na uwe ni muda ambao kila mtu amekaa kwenye kiti chake. Kwa sababu huo ndio muda yule mliyekuja kwa ajili yake ndio anaingia. Sio kwamba kwa sababu tumekubaliana tunaanza saa 3:30 alafu ndio unakuja saa 3:30. Unatakiwa dakika kadhaa kabla wewe umeshafika na umekaa. Jamani, hata kwenye mambo yetu ya kidunia si ndivyo inavyokuwa? Mgeni rasmi akishaambiwa kwamba yeye kule ameambiwa anakuja saa 8, nyinyi huku mtaambiwa saa 7:30 lazima tuwe tumeshaanza. Ili yeye akifika saa 8 watu wote wako kwenye system. Sasa hivyo ndivyo ambavyo ilivyo na Mungu pia.
Tutakwenda kukutana na hayo siku tukiondoka duniani. Lakini kwa sababu Bwana alishatufundisha, alishatuambia, alishatuonyesha, amesema na sisi ili tufundishe, tuwaambie watu ili watu waweze kuacha tabia ambazo sio za kimungu. Kwa hiyo tunaona kwamba hatuwezi kuishi kwenye system fulani ambayo haimpendezi Mungu, alafu wakati huo huo tukawa tunaipendeza, yani tunaipenda sheria ya Mungu. Haiwezekani. Sheria ya Mungu inakuwa mzigo. Ndivyo anavyokuwa. Na sheria ya Mungu ikisha kuwa mzigo kwangu, mimi nasukumwa na buruzwa ili kwenda na wokovu, kwenda na maisha yangu ya kimungu, natakiwa itoke ndani yangu kwa hiari yangu. Nijue kwanza nimempokea Yesu. Mimi ndio natakiwa nijue kwamba nimempokea Yesu. Sio nakuja kanisani kwa sababu watu wanione. Najua nimempokea Yesu na nawajibika kwake. Nikija kanisani nawajibika kwake. Nisipokuja nawajibika kwake. Nimechelewa kwa sababu hii na ile, kama ninavyosema sisi tumepitishwa na pikipiki. Kuna dharura zinatokeaga kama hivyo unavyosema, unaweza kuwa labda ulikuwa unakuja ikatokea hivi vile, kama ni usafiri ukachelewa ama nini. Kitu cha kwanza, piga magoti, omba rehema. Mwambie Bwana ni rehemu, nisamee, nimechelewa. Kwa sababu unamwambia yeye aliyekuona tangu unatoka nyumbani. Anakuona unatoka nyumbani. Kwa hiyo huwezi sema uongo hapo. Kwa hiyo kama ulichelewa, mwambie tu mimi nimechelewa, nihurumie, nisamee. Na isiwe ni desturi kwa sababu wapenda kuchelewa. Lakini iwe ni fundisho, kwa maana ikitokea. Kwa sababu yeye anaona kitu gani kilikushika, kitu gani kilitokea, ni mwingi wa rehema, anaturehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu ana kanuni zake ambazo hizo kanuni zake ndio sisi watoto wake twapaswa kuziishi, lakini tunaweza tu tukaziishi katika wepesi wakati tunaishi rohoni, yaani upande huu, na Roho Mtakatifu ndio anayetuongoza na kutusaidia. Anasema katika Warumi sura ile ya 8 mstari wa 14 kwamba hao waongozwao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Sasa ninakuwa mwana wa Mungu kwa sababu Roho wake ndo ananiongoza. Sasa nikiwa huku kwa upande wa mwilini siwezi ongozwa na Roho wa Mungu kwa sababu huku kuna mchanganyiko. Mchanganyiko ya huku, Roho wa Mungu anaweza akaniongoza asubuhi nikasema mimi kwa kweli Bwana nimetubu, kuanzia leo nitakuwa mtoto mzuri, kuanzia leo nimeacha haya. Mungu tunafanya kama vile ni hivyo. Anakuacha kuangalia unaenda vizuri. Ikifika jioni huyo ushabadilika tena, ushakuwa mtu mwingine. Sasa haipendezi na haistahili kufanyika namna hiyo. Tuwe wana wa Mungu tunayejua nani tulimpokea na tunaishi kwa ajili ya nani. Utakuta mambo mengine yote ya maisha ambayo yanayotusumbua yakianza kwenda kwenye upesi. Ndio maana nikawaambia, mtu akiniambia nirudi kule ni kwa sababu wakati huo sikuwa nimekuelewa huku. Nikawa naona huku ndio kwenye maisha. Lakini siku nilikubali, na nilikubali kwa sababu nilipofundishwa na nikajua sina jinsi. Nikikataa mimi niwe nimekubali kwenda jehanamu, kwa sababu hakuna jinsi. Ninapokataa kwenda katika zile kanuni za Mungu, nimekubali kwa hiari yangu kwenda jehanamu. Labda kama nitatubu dakika ya mwisho nipate msamaha kama yule mwizi kule msalabani aliyepata neema ile, basi nitaipata. Lakini kwa nini niishi maisha ya kuriski? Kwa nini niishi maisha ambayo ni ya kubahatisha? Nani anajua utaishi mpaka lini? Nani anajua nini? Kwa sababu sijui chochote na niziishi kanuni, kwa sababu ndizo nilizoandikiwa na ndizo nilizopewa ili niweze kuishi. Kwa hiyo anasema kwamba bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Mambo ya Mungu yakisha kuwa ni mzigo kwangu, ni ngumu kutafakari sheria ya Mungu. Ndio maana inakuwa kama mzigo na kama bugdha katika maisha yetu. Alafu ndo anasema sasa mstari wa 3, mtu wa aina hii anayependezwa na sheria ya Mungu, mtu wa aina hii anayetafakari mchana na usiku. Yaani wewe unaishi ukiwa katika yale unafanya shughuli zako. Sio kama unaenda kukaa kujifungia chumbani wewe unakaa tu. Uko kazini, uko shuleni, uko kwenye biashara yako. Pale anasema unatafakari sheria yake. Kwamba kwenye kazi zangu ninazofanya, je, nazifanya kisawasawa? Sidhulumu mtu, sitaki kumwibia mtu. Kilicho halali yangu ndo nichukue. Kile ambacho hapana, Kwa hiyo unapoishi katika kuitafakari sheria ya Bwana, Ndipo ninapoweza kuishi kwenye sheria hizo sasa. Kwa hiyo hata yale ambayo hayastahili na kuwa mimi siwezi kuyafanya. Lakini napoishi kwa kutafakari, ndipo sheria ya Mungu inakuwa karibu yangu siku zote. Ndio maana Joshua aliambiwa aishi kwa kutafakari maneno ya kitabu kile alichopewa, na akaambiwa kisitoke kinywani mwake, kwa sababu kinapokuwa kiko karibu na wewe unaweza kukiishi. Lakini kama wewe unaishi kwa kuyatazama mengine, kwa kuyafikiri mengine, kwa kuyaendesha mengine, kwa kuyawazawaza mambo mengine, alafu ndio unakuja kurupuka, utakuwa unakuja kukumbuka wakati ushakosea. Ndio tunakuwa kila siku sasa tunakuwa tunaanguka anguka. Lakini maisha ya kuishi kwenye kutafakari neno la Mungu, kutafakari sheria ya Mungu, ndiyo yanayotufikisha kwenye hatua hii anayosema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake. Jamani, mtu ukipandwa kwenye vijito vya maji haupati bugdha kwenye kuzalisha. Ndio ninaosema kwamba maisha yangu mimi nikiyapanda, nikakubali yapandwe katika msingi wa Mungu, sitakuwa na bugdha yoyote, ama sitaona ni bugdha kwangu kwa ajili ya kitu chochote kuhusu Mungu, kwa sababu yale matunda yatakuwa yanazalishwa kwa majira yake. Kwa maana kile kinachotakiwa kufanyika kitafanyika kwa majira yake. Hapo ndipo mahali ambapo Roho Mtakatifu huchukua nafasi yake kwa mtu na kuanza kumuongoza, kumuendesha. Yaani utamsikia kabisa, unamsikia tu anasema pole pole tu. Kama ulikuwa unataka kwenda mbali, anakuambia usiende. Hivyo anakuwa rafiki yako wa karibu, usiende. Maana kwenye wokovu ndio tuliachiwa tuishi naye. Na siku mtu anaokoka, Roho wa Mungu anawekwa ndani, anaingia ndani yako, anakaa na wewe. Sasa tunampoteza haraka kwa sababu ya kushika njia zetu, ya kwenda tunavyotaka. Hawezi kukaa na mimi na hawezi kukaa ndani yangu. Basi yeye hutoka nje, atabaki akinisemeshea kwa nje, labda aniongoze kunipeleka mahali ambapo nitakutana na ile kweli inisaidie nirudi kwenye nafasi. Lakini anasema hapa kwamba nitafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Kwa nini nitakuwa nimefananishwa na mti huu? Kwa sababu mahali ambapo nilipo, zile mifereji inayotokana na ufalme wa Mungu katika malisho ninayotakiwa kuyapata mimi inaunganishwa na mimi. Mirija inaunganishwa na mimi. Ikishaunganishwa na mimi, system yangu inaanza kuendeshwa kwa system ya mbingu. Kwa hiyo maisha yangu, jamani, mimi naomba niwaambie, hakuna mtu alikuwa anaenda resi kama mimi kwenye maisha. Hakuna mtu alikuwa anakimbia kama mimi kwenye maisha. Na hakuna mtu ambaye ametulia sasa hivi kama mimi. Ukiniambia sasa hivi nikimbie na zile, siwezi. Ndio hichi ninachokufundisha leo, siwezi tena. Lakini wakati huu nilikuwa najua kukimbizana. Sielewi, nimeokoka, sielewi kwamba ni sawa ama si sawa. Ili mradi nimeona hiki na kihitaji, hiki kiko sawa kwangu. Yaani mimi ndo nimeona kwamba chanifaa. Mimi nimeona kwamba kiko sawa. Mimi sitaki mtu mwingine aniambie kitu. Sisikilizi ushauri wa mtu. Sisikilizi kitu chochote. Wakati huo nilikuwa sijakuwa connected kwenye mifereji. Lakini siku nilipofanya hayo maamuzi, nikasema sina ujanja hapa, nikubali tu. Niliona mifereji ikiunganishwa kwa. Niliona ninavyoanza kunyonya. Nikaona kama vile nakuwa kama mjinga fulani. Mjinga kama vile, kwa sababu nilikuwa najua vitu vingi, ashe viliondolewa, pipe zilipitisha zikitoa ujinga, upumbavu ule nilikuwa nafikiri mimi ndio werevu. Kila kitu ambacho kilikuwa hakistahili kilinyonywa kikatolewa. Nikajikuta nimekaa kama mtu nisiyejua kitu. Ndio ghafla nilianza kuona mifereji inaingiza. Hekima ya Mungu ikaanza kuonekana ndani yangu. Nikaanza kukuta natembea kwa mawazo ya Mungu bila kujua. Sikufanya fujo yoyote ya kwamba nimeng'ang'ana niweze kufikia hapo. Na kwa taarifa yako, sikufunga na kuomba, ila nilikubali na kutii.
Amen.